Kwa mvua ambazo zinanyesha sasa hivi ni mvua zinaendelea, kwa sababu mvua zilianza mwezi wa 10, Oktoba 2023, Novemba tumekuwa na mvua na Disemba hii tuko nazo, na kwa utabiri wa awali mvua zitakwenda mpaka mwishoni mwa mwezi Januari au Februari mwanzoni. Yeah.
Siku hizi watu wamekuwa na, kama zamani kidogo walikuwa wanafuatilia sana mambo ya utabiri wa hali ya hewa. Nafikiri changamoto pia yenyewe imeiona. Siku hizi kidogo kama watu wanapuuza, ile ikishatokea kama hivi ndio watu wanashuka, walisema bana, walisema TMA na vitu kama hivyo. Hii nyie unaweza ukasema nini kuhusiana na hili pengine?
Kwa tathmini ambayo mamlaka hali ya hewa imeifanya kwa sasa hivi, wananchi wana mwamko au raia wana mwamko kufuatilia masuala ya hali ya hewa tofauti na miaka ya nyuma.
Zamani.
Kwa sasa hivi kidogo tuko juu, na kwa sababu utabiri unaotolewa na mamlaka hali ya hewa ni wa uhakika, na si msemaji wa mamlaka, lakini mara nyingi tunapokuwa kwenye vikao inaonekana Tanzania ni miongoni mwa nchi za eza kama sio ya pili ni ya tatu kwa utabiri wa mamlaka utabiri wa hali ya hewa kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo Tanzania tuko.
Ni kweli vizuri.
Mamlaka hali ya hewa inatoa utabiri wa masaa 24 kwa kila siku. Na katika huo utabiri wa masaa 24 kunakuwa na tahadhari. Tunakuwa na tahadhari ambazo za sehemu husika. Kwa mfano kwenye utabiri wa majini huwa tunatoa tahadhari juu ya mawimbi. Kwenye nchi kavu tutakuwa tunatoa tahadhari mara nyingi kwenye masuala ya upepo mkali ambao utakuwa unavuma. Kwa hiyo mamlaka katika utabiri wake wa kila siku wa masaa 24 huwa ukiangalia chini kwa wale wanaofuatilia kunakuwa na tahadhari juu ya wananchi.
Okay. Lakini kuna watu ambao wanaishi pembezoni ambao unakuta hawana utaratibu ama hawana hivi vitu ambavyo wanaweza wakaangalia, mfano labda TV, wakati mwingine hawana niseme labda redio kwa ajili ya kupata taarifa zenu. Mwananchi wa namna hiyo ambao sasa hivi tunaona kwamba kuna janga, yeye taarifa hizi anazipataje?
Mamlaka hali ya hewa katika kuhakikisha kwamba raia au wananchi zinawafikia taarifa za hali ya hewa, sisi tunakuwa na mawasiliano na tunasambaza taarifa hizi kwenye halmashauri husika, na kwenye halmashauri wanasambaziwa maafisa ugani na maafisa mifugo. Kwa hiyo kwa hawa ambao wanapata hizi taarifa, ni tosha kwamba mamlaka hali ya hewa ina utaratibu mzuri wa kusambaza taarifa za hali ya hewa.
Taarifa.
Hewa Tanzania.
Nafikiri katika athari hizi au maafa ambayo yanatokea au mvua nyingi, kwa sababu kwenye mabadiliko tabia nchi mara nyingi mvua zina wakati mwingine zinapungua, wakati mwingine zinakuwa nyingi zaidi. Lakini kuwepo kwa El Nino, El Nino maana yake ni kinyume cha La Nina. El Nino mara nyingi kunakuwa na mvua nyingi kwa msimu husika, na mvua zinaweza kuanza kabla ya msimu ule kufika au zikaendelea baada ya msimu kuisha. Kwa hiyo kwa mfano mvua hizi zilitangazwa ni mvua za vuli, tunachukua ni msimu wa vuli ambao ulianza Oktoba, unaanza Oktoba mpaka Disemba. Lakini nafikiri kwa utabiri wa mamlaka hali ya hewa walizungumzia kwamba mvua za kwa mkoa wa Shinyanga zitakuwa juu ya wastani hadi wastani. Kwa maana juu ya wastani, wastani wa mvua za Shinyanga kwa msimu wa kipindi cha vuli ni milimita 250. Lakini mpaka sasa hivi, ndugu watangazaji, mpaka tarehe ya leo ambao Disemba bado imo ndani ya msimu na tunategemea Januari zitaendelea, tuna milimita 333.8. Kwa hiyo ina maana ziko juu ya
Zimezidi.
Zimepitiliza, ndio.
wastani. Kwa hiyo ndo uhalisia wa sasa hivi mpaka tarehe ya leo, leo tarehe 7. Kwa hiyo tunategemea mpaka kufika tarehe 31 na Januari. Kwa hiyo tuna maana tutakusanya mvua nyingi. Na mvua hii inaonyesha tunaoipima ni mvua ambayo inaingia ardhini. Kwa hiyo ardhi ikishashiba ina maana maji yanasambaa kama mnavyoona mto daraja Mumbu na daraja ile ya wanaita
Okay.
Kidachi gani?
Wapi?
ile mjini Kidalu.
Kidalu. Mto Kidalu.
Ukipita pale unaona maji.
Okay. Maji.